UDA sasa imebaki kafu. Ni viongozi tu wale wako kwa bunge na wale wanakula na Zakayo, hakuna mwingine. Hawa wote wananchi wako nje, mambo ya UDA wamemalizana naye. Ile kitu wanaangalia saa hii ni nani atasimama na hawa. Na umeona juzi saa ile walipiga kura huko, kama hapa Kiambu hakuna hata mjumbe yoyote saa hii mpaka sasa anatembea Kiambu akiwa free, kwa sababu mwananchi anamngojea amnyoroshe, kwa sababu walileta wananchi chini kabisa, walikuwa wameshashiba too much, wanajipiga kifua, wanatapikia wananchi. Kama hapa tuko Thika hapa, wanakuja na helikopta wakiwa wanapiga kifua mpaka wakapiga kijana, wanapiga vijana risasi hapa, wanaua vijana kwa sababu ya kushiba. Na ni mjumbe amechaguliwa, wanapiga watu risasi hapa kwa sababu ya kushiba na kukula na kuiba ovyo ovyo. Na sisi tunataka kuambia Zakayo saa hii alidanganya watu ati amevunja cabinet. Cabinet tumeona vile amerudisha, lakini sisi ambaye tushakuwa kwa serikali, mimi nilikuwa kwa serikali ya Mheshimiwa Kibaki wakiwa na Kalonzo Musyoka. I was an assistant minister. Sisi tunajua PS ndiye anatekeleza maneno ya serikali vile rais anataka, yule mwenye kutekeleza hapana waziri, ni PS. Sisi tulikuwa tunamwambia kama wewe uko genuine Zakayo, unataka kubadilisha hii nchi, wewe fukuza ma PS, ulete ma PS wapya, wale ambaye watatenda vile mwananchi anajua na ana vile anataka. Hakufukuza hao. Hii changes yake ni cosmetic, ni ya kudanganya tu watu kama vile amezoea. Lakini tunataka kumwambia ajue saa hii vile alikuja na Biblia, sisi tukamwamini, tulikuwa naona kama tunachagua malaika. Hiyo sasa yeye mwenyewe ametoa nguo, tumemwona uchi yake, tumemwona ni mtu mrongo, ni mtu ambaye mwananchi hatakiwi kuamini hata siku moja. Sasa ajue sisi especially watu ya mlima, tukiona Kalonzo Musyoka watu wajue sisi, nakumbuka yeye vile tulikuwa tumemuona, tunamuona akiwa kwa serikali ya Kibaki, akiwa vice president ya Kibaki, serikali ambaye inatambulika Kenya mzima, ati serikali ilileta mabadiliko na ikaleta maendeleo. Sasa tukiona Kalonzo, sisi hapana tuona mtu tu ambaye ni wa Wiper, ambaye ni wa Azimio, kiongozi wa Azimio. Sisi tunaona kiongozi ambaye alifanya kazi ya maana sana na Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Kibaki. Na sisi watu ya jamii ya Mount Kenya Region, sisi tunarudisha ile uhusiano wetu wa kutoka independence wa chama yetu ya Gema. Chama yetu ya Gema ile tulikuwa pamoja na jamii ya Wakamba. Hiyo ndio chama ile ambayo imesharudi. Na umesikia kiongozi mmoja hapa akisema hata hapa Kiambu wameanza kuchaguana kwa maoni kwa chama ya Gema. Sisi tunataka kuambia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na wengine wote wajue katika Mount Kenya Region, watu wote wamekubali turudi kwa ile muungano yetu ya Gema, tushikamane sisi wote ndio tuongee sauti moja na tuweke mkataba. Hakuna.